Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Stori kubwa ambayo ina trendi sana kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ni issue nzima ya Diamond Platnumz. Ukipita Twitter, issue kubwa ambayo ina trendi ni Diamond Platnumz baada ya kundi fulani la watu kuanza kuweka kampeni zile kwamba tusimpigie kura Diamond Platnumz kwenye tuzo za BET ambazo juzi kati hivi alikuwa ametajwa kati ya wasanii ambao wanawania kwenye kipengele cha Best International Act. So mambo yamekuwa mengi sana hasa huko Twitter na wengine hata kwenye upande wa Instagram tumemwona Mwijaku akishinikiza watu kwamba yeye atampigia kura Burna Boy instead ya kumpigia kura Diamond Platnumz, in which watu wameona kabisa kwamba ni mtu wa ajabu kwa sababu Diamond Platnumz ametoka Tanzania, hivyo tulitegemea kuona watu ambao wana influence kubwa waweze kuweka kipaumbele watu wampigie kura zaidi Diamond Platnumz, lakini kwa Mwijaku amekuwa tofauti na akasema kwamba yeye anampigia kura Burna Boy. Sasa kati ya watu ambao wameraise pia na kuzungumza kuhusiana na swala hili kwamba it's not fair kwa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba issue nzima ya kuanza kumpigia kampeni msanii mwingine apate hiyo tuzo instead ya kuanza kuhamasisha watu kumpigia kura Diamond Platnumz ni mwigizaji Irene Paul ambaye siku ya leo ikiwa ni tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2021 ameandika ujumbe mrefu sana kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram akiwahamasisha watu kwamba tuweke tofauti zetu pembeni, lakini pia akiainisha kwamba Diamond Platnumz haijalishi kuna wasanii wakali kiasi gani, wanapambana kiasi gani, lakini yeye atabaki kuwa mtu ambaye amechora ramani ya muziki wa Bongo Flava mpaka kufika hapa ilipo sasa hivi. Tunatambulika kupitia yeye, mengi ambayo amefanya kwenye muziki wake, na kwa sababu ya hayo ambayo ameyafanya, tuweke tofauti zetu pembeni na mwisho wa siku tuweze kushinda hii tuzo ya BET. Na baada ya Irene Paul kuposti ujumbe huo, msanii mwenzake anayefahamika kwa jina la Kajala ameriposti huo ujumbe wa Irene Paul, na yeye kwa upande wake ameongezea tu maneno machache ya pale juu na akisisitiza zaidi kuhusiana na swala zima la uzalendo. Nisome kile ambacho Kajala amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameanza kuandika, naungana na Irene katika hili, uzalendo kwanza, hii ni hatua kubwa sana. Ujumbe wa Irene wenyewe ulikuwa unasomeka kama hivi: Tanzania yetu, let's vote. Ifike mahali tuthamini juhudi za mtu binafsi katika kuleta heshima kwa taifa letu na tuache mengine yote pembeni. Hebu tufikie stage kukubali kwamba at the end of the day huyu ndiye nembo na kinara ya mziki wa Tanzania kwa sasa. Sikatai na wala sipingi kuwa kuna wengi wazuri zaidi yake na kuna wanaofanya vizuri, lakini haitotosha kumvua Platnumz heshima aliyotuletea kama Tanzania pamoja na mengine yote yanayoendelea. Wengi watafuata, lakini ni baada ya yeye kuchora ramani ya jinsi inavyofanyika. Ninatamani tumpigie kura kwanza huko kwa BET, then turudi nyumbani tuongee tunayojisikia, maana at the end of the day tutakuwa tumeshatambulika zaidi na kujulikana kama Tanzania. Let's vote and vote and vote again. Tupeperushe Tanzania yetu. NB, jamani, kwa wale wa matimu na maneno machochezi, posti hii haiwahusu. Melewa, huo ndio ulikuwa ujumbe wa Irene Paul kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuhusiana na sakata hili la Diamond Platnumz, watu kuanza kuanzisha kampeni za kwamba tusimpigie kura Diamond Platnumz. Tumeona huko kuna mtu kama Kigogo ambaye ana influence kubwa sana kwenye Twitter, ameweza kuhamasisha watu kwamba tumpigie kura Burna Boy na tumwache Diamond Platnumz kwa sababu ameonekana kujichanganya na masuala mazima ya kisiasa. So swala sasa hivi limehama kidogo, linaanza kuzungumziwa kwenye upande wa siasa baada ya juzi kati Diamond Platnumz kuonekana amepiga picha na moja kati ya viongozi wakubwa sana kwenye chama. So watu wanaona kama vile Diamond Platnumz hajafanya fair, alipaswa asimame katikati kama msanii ambaye anashabikiwa na watu wenye itikadi tofauti tofauti za kichama, na hivyo yeye kufanya hivyo basi amekosea kwa namna moja ama nyingine. So watu wame raise na kuanza kumpinga Diamond Platnumz. Though tumeona pia wengi wamepita na kuanza kucomment kwa upande wao, mastaa mbalimbali wanasema kwamba it's not fair kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Inabidi watu kwa pamoja tujikusanye na tuweze kumpigia kura Diamond Platnumz. Lakini kwa kile ambacho nakiona mimi na nimekisoma kupitia kwenye ukurasa wa BET wenyewe kwenye website yao, wao wanaeleza kwamba kura za BET watu hawatakuwa na uwezo wa kupiga kura kwa washiriki wa BET. Yani ni kategori chache sana ambazo watu watapata nafasi ya kupiga kura, ila hizo zingine watapiga kura tunaita wale Member of Academy, yani watu ambao wanahusika zaidi na BET wenyewe ndio ambao watapiga kura. So wananchi hawatopata nafasi ya kupiga kura. So pengine hii itatengeneza pia unafuu kwa sababu wao watachagua mtu ambaye anakidhi, na mpaka Diamond Platnumz kuwa hapa, basi ni wazi kabisa kwamba anastahili kuwa hapa alipo sasa. So umeelewa? Lakini nikujuze pia na mengine ambayo yanaendelea. Tumeona Ruby pia ameandika ujumbe wake kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akisisitiza kwamba Diamond Platnumz waweze kuachia ile ngoma ambayo alikuwa ameifanya. So inaonyesha kwamba kuna collab ambayo imefanywa kati ya Diamond Platnumz na Ruby. Kwa upande wake Ruby aliposti picha na kuandika kwamba kwenye ujinga ujinga sawa, tutakaa kimya maana ndo jibu la mjinga, ila kwenye vya muhimu tupo. So congrats Diamond Platnumz kwa BET section. Akawatagi pale BET. Hata sina mengi, nasubiri tu kuiona pale kabatini kwako inshallah, amen. Eyo big, what's up with our song? Umeelewa? When, yani akimaanisha kwamba inakuwaje kuhusiana na wimbo wetu na lini utatoka. So inaonekana kwamba kuna collab ambayo ipo kati ya Ruby pamoja na Diamond Platnumz. So mengi yamekuwa yaki raise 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 kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hili swala la Diamond Platnumz kuwa nominated kwenye tuzo za BET. By the way, hii si mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kuwa nominated kwenye tuzo hizi za BET, lakini kwa sasa tunasema kwamba anastahili kwa 100% kwa sababu tukiangalia nguvu ambayo yuko nayo Diamond Platnumz, mambo ambayo ameyafanya kwenye muziki wake na mchango wake kwenye muziki wa Bongo Flava, tuzo zingine ambazo amezilamba na watu ambao wanashindana nao, ni wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz anastahili pia kushinda tuzo hizi, na ndio maana ameweza kuwa nominated. Yupo na Burna Boy pale, lakini pia yupo na Wizkid, watu ambao wanawahofia zaidi kwa sababu kwa namna ambavyo muziki wao mkubwa, basi wanaweza kumtia changamoto Diamond Platnumz, lakini mpaka ametajwa kuwa katika orodha ya wasanii ambao wanapaswa kushinda tuzo hii ya BET, basi Diamond Platnumz anastahili kufanya hivyo. Na kwa upande mwingine tukiangalia Diva ameandika pia tuzo ya BET yampa mtu mhao, akacheka ha ha ha, akaandika na caption hii hapa, na bado tutabeba hadi Grammy mwaka huu guys, this is BET, yani hii ni BET mjue, chezea Simba wewe tena nitaongoza kupiga kura humu humu, yani asubuhi, mchana, usiku. Nafikiri mnanijua diva wenu, sina shughuli ndogo jamani, tagianeni, nataka ku break the internet. Umeelewa? Huo ndio ujumbe ambao Diva ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz kuwa nominated kwenye tuzo za BET kwa mwaka 2021 akiwania kwenye kipengele cha Best International Act. Wote tuna matumaini kwamba Diamond Platnumz anaenda kushinda kwenye tuzo hii na imani zetu zote zipo kwa Diamond Platnumz kwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania, au sio? Hii ni E-Trending ya Rick Media ambayo inapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technologies ambao ni uuzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Tecno wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17 ambao unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania, lakini pia kwa upande wa Lifeline wao ukihitaji laptop, ukihitaji computer unaweza kuwapata. Instagram unapatikana kama lifeline_tz. Naitwa Ricky Kisalala sana Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko kwa ajili ya kupata info mbalimbali za entertainment. Bye bye.